Nataka tusome tuone mahali pale. Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Fungua nami Wafalme wa Kwanza 3, tusome mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wengi mmepata. Kwa imani nitasoma. Biblia inasema ya kwamba ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana, bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tulikaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja hapa. Hatukukuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili." Najua miwani yangu hata haiendi. Inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipate msomi. Miwani yangu inaleta namba mbili mbili, imeisha leo.
Bwana Yesu na asifiwe. Wafalme wa Kwanza 3.
Hebu simama mama.
Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwendea mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi, nilimnyoshea mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wake ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mungu abariki neno.
Mchungaji tena omba.
Uinuliwe Mwokozi wetu uishiye milele. Neno Baba liko tayari, Mfalme, mgawi anapogawa ipate kibali kwa Yesu tunaomba kuamini.
Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma pale, hii ni kitabu cha Wafalme. Na mahali tumesoma pale tunaona wanawake wawili waliokuwa marafiki sana. Na hao wanawake walisemezana, wakaambiana tuende tukomboe nyumba moja tukae ndani. Na hao wote walikuwa, kila mtu alikuwa na mimba. Hao wote walikuwa na mimba. Na miezi zao hazikuachania mbali. Walipokuwa wanakaa katika ile nyumba, mmoja alitangulia kuzaa. Biblia inasema ya kwamba mmoja alitangulia kuzaa, akamaliza siku 3 na huyu mwingine naye akazaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kuu langu ni nani rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo kuu nataka kuongelea siku ya leo. Ni nani rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa marafiki. Wote walikuwa na mimba. Wakati Alienda kujifungua, huyu alijifungua akamaliza siku 3, na huyu mwingine pia naye akajifungua. Wote wakawa na watoto wadogo. Lakini mmoja wao alilalia mtoto yake akafinya, na akaamuka usiku huyo akabeba mtoto huyo polepole, akaenda akawekea huyu akiwa analala, na akachukua ya huyu mwenye ako hai akakuja akaweka upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizaa tu mtoto hata wa siku moja, tunajua tu huyu mtoto ni wangu. Wakati huyu mmoja aliweza kuamka akapata mtoto yake hakuna, amewekewa yule mtoto mwenye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia huyu mwenzake, huyu mtoto si wangu, huyu mtoto mwenye amekufa huyu ni wako. Na huyu naye anasema hapana, huyo mwenye amekufa ni wako, mwenye ako hai huyu ni wangu. Wakawa katika hali ya mapishano. Bwana Yesu asifiwe. Walibishana kwa muda mrefu, walibishana, lakini tena wakaona huyu mwenye mtoto yake alikuwa hai, kitu kikakuja ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Walimwendea mfalme ili wapate suluhisho. Wakati waliendea mfalme, na mwenye alienda kuripoti kwa mfalme alikuwa huyu mwenye mtoto yake ako hai, lakini mwenye alilalia mtoto yake amekuamilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikulete ya kwamba rafiki yako ni nani katika maisha ya Kristo yako. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wakasimama mbele ya mfalme, huyu mwanamke ambaye alikuwa amenyang'anywa mtoto akauliza, akaambia mfalme, mfalme, sisi wote tumekaa nyumba moja, sisi wote tulizaa. Huyu mimi nilitangulia kuzaa, mwenzangu akazaa baada ya siku 3, lakini yeye amefinya mtoto wake na amechukua mtoto yangu amekatalia. Mfalme aliangalia mambo mpaka akashindwa afanye nini. Huyu naye amekataa, mwenye ako hai huyu ni wangu, huyu ndiye aliua wake. Na huyu anasema mimi nilikuwa usingizini, huyu akakuja akachukua mtoto yangu na akaniwekea ule wake mwenye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ikaonekana sasa mahali pale hakuna ukweli na hakuna yule ambaye anashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali iko ukweli inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme aliangalia mambo hiyo ikamshinda. Akaitisha, mulete panga, nileteni panga nikate huyu mtoto, kila mtu apate nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye alikuwa amenyang'anya wake mtoto akafurahi, leta panga. Akafurahi akifikiri ya kwamba anaongea maneno ambayo itasikika. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unaweza ongelea mtu maneno yenye haisikiki, maneno yenye haiendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukuwe werevu katika kuongea kwetu. Ni lazima Mungu atuonekanie katika kuongea kwetu. Kuongea kwako unaongea namna gani? Unaongea maneno ya Mungu ama unaongea maneno ya kubomoa mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mfalme alipoleta panga, huyu mwenye alikuwa mtoto akasema, usikate mtoto yangu, sitaki kuona damu ya mtoto yangu, mupe. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hule alikuwa amefinya mtoto yake apewe tu, kwa sababu kuna karoho kalikuja ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa hata mtenda dhambi, lakini kuna wakati karoho kingine katakuja ndani yako mpaka ujiongeleshe, uone ya kwamba natenda mambo ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu ama niko kando na Mwenyezi Mungu. Bibukana, haleluya. Mwanamke huyu alipewa mtoto, mfalme aliangalia na macho za ndani. Unajua tuko na macho za juu na tuko na macho za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupea macho za ndani, unaona jinsi unapita hapa na jinsi unapita pale. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtoto na wa huyu, pea huyu mtoto yake. Nisema ya kwamba nataka nitujue ya kwamba Rafiki yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ukiwa hapa, rafiki yako ni nani? Hata mimi mzee si rafiki yangu, rafiki yangu ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisipoomba, nisipokesha, nisiposamehe, nisipokuwa na moyo wa utu, nisipokuwa na moyo wa upendo, mzee huyu anipeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni Mkristo kivyake na mimi ni Mkristo kivyake. Nina moyo wangu. Na nilimwambia kwamba ukiwa Mkristo mzuri fanya mkutano na moyo wako. Kuwa pasta wa moyo wako. Ujiulize, niko sawa Mungu? Natenda mambo ambayo yanakupendeza. Natembea kwa uwepo wako. Mungu wangu, nionyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuonyesha njia ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumekuwa wasengenyaji katika nyumba ya Bwana. Tumekuwa wafitina katika nyumba ya Bwana. Tumekuwa kama mtoto alilalia mtoto yake. Napokokana wawili wanapokokana kidogo, wakumi wataingia ndani. Kufanya kuonyesha makofi, wanaongeza chuki. Badala ya kwenda aseme, badala ya kwenda aseme vera ongeza iliti nakuleka mangana kandi kosi kunye kulole kwa kulole Yesu. Ili kanisa si la mtu, ili kanisa si la pasta, si la shemasi, kanisa ni la Mwenyezi Mungu. Na lazima watu tukikaa ndani tukae katika upendo, tupendane, sisi ni watoto wa mtu mmoja, tusiweze kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa lenye linakaa kwa upendo linaenda mbali, lina maono. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la upendo linakuwa na maono ya mbali na linasonga mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri sana ukiona mwenzako amekwasika, mwende umuombe, useme adade dade leka kulekesa kakusie mbili kunyina bandu ba Nyasaye, leka kunyina bandu ba Nyasaye, leka kusale kutabika mang'ana muoyo dawe. Sikilo bulwaye bwaiza, ukiweka mambo katika moyo, kitu ingine kinakujanga kinaitwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mwenzako amekwasika, enenda umuombe, umwambie Mungu, wacha tupende tu Mungu, wacha tuendelee mbele na kanisa, wacha tu tuache. Unamuombea, unamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengine wakiona mtu amekwasika moyo, sasa ni huko kila siku. Leka leka kuongeza chumvi. Alafu akifika siku ya kanisa wamebadilika, twende zote juu nyumba ya baba, uendi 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 uendi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukue mpatanishi ndio uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwa wapatanishi, tujifunze kuwa wana wa Mungu sisi wote. Mwenye ako chini mlete juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnangojanga siku ya mtu roho iko chini ndio mtembelee. Tembelea mwenzako umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembelea mwenzako, mpe maombi, ambie yeye, mama, shida yako ni nini? Mama atakwambia sina school fees ya watoto. Lakini ukimwombea Mungu mbinguni atasikia. Analeta school fees kwa njia nyingine. Na wewe naye Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutia chumvi. Wacha kutia chumvi. Alafu ukishatia chumvi mshahara yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kamati zingine za hasara zinaletanga hasara kwa kanisa. Kamati zenye hazina maana zinaleta hasara kwa kanisa. Lakini Alete faida. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kamati ambayo italete faida kwa Mwenyezi Mungu. We upate faida, Mungu apate faida. Zile zingine wachana nazo, zitupilie mbali, ukuwe mtakatifu, ukuwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanawake wawili walisema wanapendana, eti kuja tuende tupange nyumba tukae pamoja. Shetani akanatokea. Najua shetani yako kila mahali, na Mungu anapenda kanisa lile liko na chuki, anapenda. Na hata mtu akitaka kupiga mwingine ngumi, shetani anaweka ndani ya mkono ya mtu. Ngumi ya Mkristo akikupiga ukianguka chini, utaamka. Ni kwa sababu shetani amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na hata mdomo shetani akaweka kuera. Hata uongee maneno. Huyu Florence, huyu Florence. Huyu shetani anaweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama huko nyumbani Maragoli walienda kulima kitu chenye kinaitwa silika. Mnajua silika? Ile bufuba watu wanalimanga. Alafu walienda watu wa kanisa moja, wakaenda wakalima, wakaanza kuleta kule story ya kanisa. Ujihadhari na story ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikianga Mdivaini akisema story yao ya kanisa? Mnasikianga Mwisraeli akisema story yao ya kanisa? Lakini sisi mapende tutu sijui hapa, sijui huko nyumbani, kwa sababu mimi nakaa nyumbani. Story ya kanisa ikikaenda kwa shamba, watu wanalima na wao leo pastor huyu leo transfer. Radi ilitoka tu huko ikapika tu mmoja ndua akaanguka kwa shamba. Tusianguke kwa shamba, tusilete story mingi yenye haina njia. Watu tuko na mambo mengi ya kufanya, wacha tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ombea watoto wako asaidike, ombea bwana yako asaidike, ombea nyumba yako asaidike. Bwana Yesu asifiwe. Stori zingine za kanisa wachana nazo. Stori ya kanisa wachia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Stori ya kanisa wachana nayo. Kuja hapa pasta kuombee, uimbe, ucheze, uhubiriwe, uombewe, ukiwa na shida, ambia Mungu shida yako, uombe, uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona hata viongozi wakisozanako kidogo, wewe mshiriki usiingie ndani. Wachia viongozi wenyewe wataelewa. Wewe kazi yako ni kuwasilisha vitu yako hapa. Uwasilishe matoleo yako, ukuwe ndani ya kitabu, ujulikane na ubaki kuwa wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ingine ingine na ingine na ingine wachana na. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utapigana na viongozi utaweza? Viongozi walipakwa mafuta. Usione baya mkikaa hapa uona ako bure. Hako na mafuta yake yenye Mungu alimfanya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama director apewe heshima yake kama mama director wa kanisa hili. Kanisa haliwezi enda bila mama director. Bwana Yesu asifiwe. Mulinde mama director, mumuweke katika. Hata mimi nalindwa, ukuje Eldoret uone. Nikiingia wa mama tu, mama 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 mama. Nalindwa, mimi ni kiongozi. Na nyinyi mlinde kiongozi wenu. Hapana kungoja mama director kiende aende. No. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka mbole siri lala. Wacha niwaambie siri moja. Ukitaka uongozi tembea na kiongozi pamoja. Saidia kiongozi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe utapata kazi itakuwa mzuri, kazi itakuwa rahisi, kwa sababu unatembea na kiongozi na unasaidia kiongozi na kiongozi nawe penda wale wako karibu na wewe. Hapana wengine ukiona unafanya mdomo na wewe ni kiongozi.
Ukiona mama wengine wewe huwataki, na wewe ni kiongozi,